Kuna pande mbili ambazo zina mawazo yao kuhusiana na kesi ambayo inamkabili.
Mhm.
Upande wa kwanza ni upande kutoka ule ambao uko upande wa Mheshimiwa Tundu Lissu wenyewe, sio wanaiomba, wanaitaka serikali, lakini pia hata mahakama wamuachie Mheshimiwa Tundu Lissu.
Mm. Mhm.
Uko naona eh?
Mm.
Wakisema kwamba ili kesi ni ya kisiasa, kwa hiyo wafanye kitu gani?
Mhm.
Wamwachie.
Mm.
Uko naona eh? Ehe, wanazungumza hivyo. Alafu kuna upande wa pili wenyewe wanasema kwamba kesi iko mahakama, muhimili usiingiliwe, wache ufanye kazi yake.
Mm. Kazi yake. Mhm.
Kati ya hizi makundi mbili,
Mm.
kesi kama hii inakuya pale kwako, ama unaambia hebu toa ushauri, tuondoke na ushauri upi ama tuondoke na msimamo upi?
Mm. Mm.
Utachagua upande upi ambao unaona pengine unaweza kawa na tija?
Okay, hapo unamuuliza Mbantu eh?
Mbantu, hata wewe pia.
Ah, we! Sikiza nikwambie Lepepe.
Why?
Peti, najua umenichoka sasa.
Anyway, labda
Sikia, iko kweli itabaki kuwa pande mbili hivyo kama ambavyo umeiongelea. Kwa sababu unaweza ukaitazama kesi, kila mtu ana namna yake ya kuelewa kesi, sawa eh? Kwa hiyo tunaweza hapa tukaitazama, mi naweza nikaitazama kwa namna yangu, takwambia tu bado itabaki kwenye sehemu hizo ambazo umezitaja, ni pande hizo mbili. Ehe, kisiasa sijaona kisiasa, kwa sababu ni kweli ni mwanasiasa, kwa hiyo kuna ule mvuto wa kisiasa ambao wanao. Lakini kimahakama, likishafika swala la kimahakama, Lepepe, lazima kesi iende kimahakama. Sijui unanielewa? Ndio maana hata kuna nchi zingine kiongozi kama amemaliza madaraka yake na alikuwa anashtakiwa kwa kosa fulani, anaanza tena upya kushtakiwa. Unaelewa? Kesi inafunguliwa na inasikilizwa na anapewa hukumu.
In short ni kwamba wote pande zote mbili zina hoja ya msingi.
Yes.
Yaani wanaosema kwamba wanataka Lissu aachiwe kulingana na mazingira ya kesi ambayo zipo, ukiwasikiliza na hoja ambazo wanaziweka unaona zina tija ama zina mantiki.
Eh. Mm. Mhm.
Lakini pia wale ambao wanazungumza wanasema kwamba jambo liko mahakamani na si sawa kuingilia muhimili, nao pia unaona wana hoja ya msingi.
Mm. Mm.
Wako wanaona kwa sababu kinachotoka huko inakuwa ni shinikizo kuelekea katika muhimili ya nini ya kimahakama.
Mm.
Sasa nini kifanyike? Nafikiri inahitajika busara ya kukaa mezani na kuweza kuona tunafanyaje, kwa sababu ukiangalia ni kama hawa wanatamani kiongozi wao watoke, uko naona lakini kuna upande pengine wanatamani hata kama atatoka, lakini atoke kwa namna ambayo wao wanaitaka.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa ukisema tuweke bato, anayeumia ni yule aliye ndani.
Ndiyo.
Uko naona Kinachotakiwa kufanyika nini?
Mm.
Nafikiri kuna haja ya kukala pakawa na meza ya mazungumzo kwamba tuone tunafanyaje ili kuweza kumsaidia aliye ndani pale, tuweze kujua tunafanyaje na kwenda mbele, kwa sababu swala la kutaka mheshimiwa aweze kuachiwa halijaanza kuimbwa tangu leo, ni tangia anakamatwa, anashikiliwa, kesi inaanza kusikilizwa, tulianza kusikia pale na nini, ikawa inaenda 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 mpaka hivi leo tunavyozungumza.
Mm. Tangia anakamatwa, ndiyo. Mm. Mm.
Tumemsikia makamu mwenyekiti hata siku ya jana alizungumza, jana juzi aliweza kuzungumza kwamba kama wanataka tuingie katika maridhiano basi wamwachie kwanza mwenyekiti, tufanye mkutano wetu, alafu tuamue sisi tujadili kama tunaenda mwenye maridhiano au la.
Mhm. Mm. Mm.
The Bantu, the Bantu.